Hadi kufikia Julai tulikuwa na jumla ya watalii 742,133 ikilinganishwa na watalii 456,266 walioingia nchini katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Na hili ni sawa na ongezeko la asilimia 62.7. Kati ya watalii hawa 742,000 tunawaongelea, 742,133, watalii 222,449 waliingia nchini kupitia Zanzibar, ambao ni sawa na asilimia 30.0. Hii iko karibu sawa na ile ripoti ya mwezi ya watalii walioingia mwezi Mei. Watalii walioingia nchini kwa mwezi wa Julai pekee wameongezeka hadi 166,736 ikilinganishwa na watalii 81,307 walioingia nchini Julai 2021. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 105.1. Idadi hii ni mara mbili zaidi ya watalii walioingia nchini kipindi kama hiki mwaka jana. Idadi kubwa zaidi ya watalii walioingia nchini kutoka nje ya bara la Afrika walitoka Marekani, na hawa ni sawasawa na idadi ya watalii 51,301. Na hii tunaongelea kipindi cha Januari Julai. Nchi nyingine zilizofuata zilikuwa ni Ufaransa ikiwa na watalii 47,403, Ujerumani watalii 30,817, Polandi watalii 29,004 na Uingereza watalii 28,275. Aidha, katika mwezi Julai pekee, Julai 2022, idadi kubwa ya watalii waliingia nchini walitoka Marekani ambao walikuwa 17,135, Ufaransa walikuwa 12,634, Uingereza walikuwa 8,586, Ujerumani walikuwa 8,015 na Netherland walikuwa watalii 5,102. Vile vile Tanzania ilipokea watalii kutoka katika nchi za bara la Afrika, ambapo katika kipindi cha Januari hadi Julai idadi kubwa zaidi ya watalii waliingia nchini kutoka Kenya. Hawa walikuwa 86,220, Burundi walikuwa 54,877, Malawi walikuwa 27,079, Uganda walikuwa 21,080 na Afrika Kusini walikuwa 20,868. Lakini tukiangalia katika kipindi cha mwezi Julai 2022 pekee, idadi kubwa ya watalii waliingia nchini walitoka Kenya ambao walikuwa 16,654, Burundi walikuwa 7,966, Malawi walikuwa 5,113, Afrika Kusini walikuwa 4,335 na Rwanda walikuwa 4,035. Sasa kama nchi tunatakiwa tuzingatie namna ya kuwahudumia hawa watalii, kwa sababu watalii kwetu ni mtaji, ni pesa. Vivutio tunavyo, lakini wasipokuja hatuwezi kupata pesa kutoka kwao. Sasa kutokana na umuhimu huo, natoa rai tu kwa taasisi zinazotoa huduma kwa watalii kuendelea kuboresha zaidi huduma zao, na lengo ni kuendelea kuwavutia watalii ambao walishawahi kuja hapa nchini ili warudie kuja, tunasema repeat. Lakini vile vile watoe salamu pia kwa watalii wengine ambao hawajawahi kufika hapa nchini kwamba Tanzania kuna vivutio vizuri, watu ni wakarimu, ili tupate pia watalii wapya. Kwa hiyo tuendelee kumaintain wale ambao walishawahi kufika, lakini tupate pia idadi ya watalii wapya. Na takwimu hizi zinaweza zikabadilika kutegemea na upatikanaji wa taarifa mpya kutoka kwenye chanzo.